Nchini sasa hivi kuna mbinu mpya ambazo wamebuni za kusuluhisha utata au uhasama ambao upo katika jamii. Je, kipindi hiki zitafanya kazi? Tutakuwa tukielezwa ni mbinu zipi ambazo wanapanga kuzitumia, lakini kwanza tuangazie taarifa hiyo ambapo wazee kutoka kaunti ya Samburu wametangaza mipango ya kuwatafuta wazee wenzao kutoka kaunti za Baringo, Isiolo, Turkana, Marsabit na Pokot ili kufanya mazungumzo ya kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu migogoro na swala la ukosefu wa usalama linalosababishwa na wizi wa mifugo katika maeneo yao. Wazee hao walikuwa wakizungumza baada ya hafla ya kumtawaza mwenyekiti mpya wa jamii ya Wasamburu, Kanali mstaafu Richard Leiyagu na msaidizi wake James Longonyo ambao wataongoza juhudi za amani katika kaunti ya Samburu.
Oibung sobua narikidoi loopok entapok meishoo ntae Nkai ai nkomom.
Kuchukua jukumu ya kuhakikisha kwamba jamii ya Wasamburu na jamii zingine ambayo wanaishi majirani zao wanakuja pamoja kushirikiana ili kudumisha amani, ili kukomesha wizi ya mfugo ambayo imeleta hasara nyingi sana kwa jamii hizo zote. Jamii ambayo haina mila, hawafuati utamaduni wao, hii jamii iko na shida mingi.
Mkutano ya leo, patron yetu ambaye Richard Leiyagu tulichagua mwezi mmoja iliyopita. Kwa hivyo lengo letu leo ni kubariki yeye.
Naam, na bila shaka tuko naye hapa studioni apate kutueleza mingi zaidi. Shukrani sana Kanali kwa kuwa nasi. Kanali mstaafu Richard Leiyagu ambaye ni kiongozi wa baraza la wazee wa jamii ya Wasamburu ambaye tumemwona pale kwenye picha akitawazwa. Je, umuhimu wa hafla hii ilikuwa ni nini haswa?
Asante sana Speda. Hafla hii iko na umuhimu kubwa sana kwa sababu kitu ya kwanza, wazee sasa wako na viongozi ambao wanaweza kuelekeza wao washughulikie shida nyingi ambayo jamii iko naye ambaye inakabidhi jamii zingine jirani.
Na wewe ndiye ulitawazwa kuwa mwenyekiti, sasa ndiye utaongoza mazungumzo ambayo mnapangia kuyafanya ya kuleta usuluhu na amani katika jamii. Kwanza kabisa tuangazie historia ya tatizo hili, ilianza wapi?
Jambo la kwanza Speda ni kwamba wizi ya mfugo ni kitu ambayo imeishi kwa jamii ya wafugaji kwa tangu eneo au miaka mingi zilizopita. Tangu waanze kufuga na kile wamekuwa wakiibiana. Lakini wizi iliyoko wakati huo ilikuwa ni wizi tu ya kwenda kwenye melea kuchukua ng'ombe moja mbili. Lakini sasa mambo yamebadilika kwa sababu ya mambo ya silaha zimeingia, mambo mingi ya biashara imeingia kubwa kubwa. Sasa unakuta imeongoza maafa, imeongoza hata kufanya watu wahame mahali walikuwa zamani. So sasa ndivyo wasee wameona hii jambo imeleta hasara kubwa sana. Nafikiri hakuna jamii ya wafugaji sasa wanasema wamefaidika kwa hiyo wizi ya hiyo miaka yote. Wote wameangamia, wamebaki nyuma, uchumi yao iko chini sana. Na ndivyo wasee wakaonelea hatuwezi kuendelea kuishi kwa hii situation, kwa hii muda hii yote. Lazima wasee watokee wawe mbele, watasha watu wote. Kwa sababu mfugo kuna wale wanafaidika, kuna wale wanajua wale wanahusika na hiyo wizi, na kama watatengwa wakati wanajaribu kusuluhisha haya mambo, mambo haya yataendelea, kwa sababu wale wanafaidikia wataendelea tu kuchochea na hakuna wakati itakoma. So wakati huu sasa ndio tumeona ile hasara imepatikana ni hasara ambaye imerudisha jamii nyuma sana. Watu wamebaki, hata watoto hawaendi shule, hawana uwezo hata kujipeleka kulipa karo ya shule, wengine wamehamisha makwao. Na ni wakati ya maana sana sisi kama wasee wa jamii sote, si Wasamburu peke yao, waamuke waseme hiyo imetosha. Sasa wasee wapewe wawe mbele, wajaribu kushikana kwa jamii, kati ya jamii. Hao ndio wanaelewa hawa vijana wale wahalifu. Hao ndio wanaelewa wale wanafaidika kwa hii hali ya mfuko. Na hao ndio wanaumia kwa sababu wasee Sana sana utakuta wengi wao hata hawezi wakifurushwa mahali, hana uwezo hata ya kwenda mbali. So ndio tukalea tuko na mila, na mila ndio imekuwa ikitumika kusuluhisha shida mingi kama hizi tangu zamani, na mila au tamaduni sasa kupotea. Sasa mtu yeyote anafanya vile anataka, na ndio tunataka kama wasee wa jamii ya Wasamburu tushikane na wasee wengine wa majirani ili tukae chini tuanze kuangalia, kwa sababu usalama au uishi haiwezi koma wakati kuna shida. Wakati huu sahii tuko na utulivu, kuna mvua imenyesha sahii, watu wanaweza kusikiza. Isiwe wakati mambo imeanza kuharibika, watu wamehama, vijana wamehama, wameenda sehemu zingine, waende wakose waanzishe shida, ndio tunaanza kusema wasee wakimbie huku. Hii ndio wakati ambayo inafaa watu waangalie hii shida imekaa na sisi miaka nenda miaka rudi. Tunasafiri kama jamii ya eneo hiyo ili tukomeshe au tuwe mbele kuzuia haya maneno isitokee. Isiwe tunakimbilia tu mambo ikitoka, shida ikitoka tunakimbia huko, shida ikitoka tunakimbia huko, lakini hatuna mpangilio ambaye inaweza ambaye inaweza kuenezwa kwa vijana, kwa wazee, kwa kina mama, wajue kwamba hii jambo haiwezi kutusaidia. Tuangalie historia mahali tumeanzia hii maneno mpaka wa leo watu bado tu wako na shida.
Na umetutajia katika historia na athari ambazo zimetokana na matatizo ambayo yanasababishwa na wizi wa mifugo. Hebu tupambie picha, hali iko vipi haswa? Ni athari za aina gani ambazo mnashuhudia katika jamii za wafugaji ambazo zimesababisha wizi huu wa mifugo na utovu wa usalama?
Jambo la kwanza, kwa hii sehemu ya wafugaji, watu wengi hata wamehama, kwa sababu utakuta ukiangalia Samburu kuna sehemu ya Baragoi imekuwa tu ni hapa, mtu anajenga leo hapa, kesho amefurushwa, kesho anaenda mahali ingine anafurushwa huko. Ukiangalia eneo lingine kama hata Laikipia ni hivyo hivyo, ukiangalia Isiolo ni hivyo hivyo, Turkana, hii eneo yote Baringo ni watu kurushwa leo, wanarudi kesho, wanarudi na kutolewa huko. So watu sasa hawana makao ambayo wanasema makao ni yetu, na watu wakiwa hawana makao hakuna jambo lolote ambayo inaweza endeshwa. Huwezi endesha masomo, huwezi endesha maendeleo yoyote, huwezi kuwa na amani. Mambo imekuwa tu ni wakati ya taharuki kila wakati, na ndivyo tukaonelea hii maisha haiwezi saidia jamii zetu. Lazima tukae chini tuite mandugu zetu wengine wa majirani kutoka Turkana, kutoka Baringo, kutoka Laikipia, Isiolo, Marsabit, wasee, kwa sababu wanaelewa mambo haya. Hata wengi wao walipitia huko. Waweke mkakati, wakae wajadiliane hii maneno ambayo imetumbua hii jamii na imetuweka nyuma sana. Ni mbinu gani ambaye sisi wenyewe kama wasee tunaweza ili tukomeshe kabisa mambo ya wizi ya mfugo. Bila hiyo jamii hao watakuwa na shida kwa miaka hata ingine 100 sijazo.
Kuna uwekezaji wowote ambao umefanyika? Kuna miradi hata imeanzishwa labda na kaunti au serikali ya taifa katika maeneo hayo? Kuna chochote ambacho kimefanyika katika labda kujaribu kupata suluhu, labda kwa kuwahusisha na biashara au kilimo au miradi mingine ya maendeleo, ama haiwezi kufanyika kabisa?
Kuna mingine. Na tukiangalia hizo maendeleo ambayo kaunti wanakuwa wameweka, lakini ni ile tu kubahatisha kwamba isitokee shida hapo. Kwa ikitoka shida katika hiyo wakati ya vita, ile kitu yote itapatikana hapo, iwe ni shule ilijengwa mzuri, iwe ni hospitali, iwe ni maendeleo gani, yote inaisha.
Kwa hivyo unasema kwamba mmepanga kutumia sasa wazee wa jamii, kwa sababu tumeona mara nyingi maafisa wa usalama wanatumwa kule, waziri anatembelea maeneo hayo, viongozi wamezuru maeneo hayo wakiwemo rais, naibu wake, wanatoa wito wa amani. Na nakumbuka juzi tulikuwa tumeangazia taarifa, waziri wa usalama alikuwa amepanga kuelekea maeneo ya Isiolo kule kujaribu kuzungumzia swala hili, na akataja kwamba atakuwa akihusisha wazee wa jamii. Je, mbona maafisa, vikosi vya usalama, viongozi wamezuru maeneo hayo, lakini bado tunaona bado ni kana kwamba haijazaa matunda? Ni kwamba hawajaelewa sauti ambayo inatoka chini au hawatumii mbinu ambazo zinastahili katika kuleta suluhu hii?
Asante Subeda. Ile ningesema ni hivi kwamba hapa awali nilitaja kwamba ilikuwa ni wizi tu ambaye ya kuiba ng'ombe na kutoroka.
Kuna mambo kadha ambayo yamefanyika wakati ya sasa.
Mm.
Kuna mambo ya siasa hapo ambayo imechangia kuwa na utofu ya usalama sehemu hizo na wizi hata ya ng'ombe.
Mm. Mm.
Kuna biashara ndani yake kwamba ng'ombe hao ambao wanaibiwa haiendi hata kwa wale wanaiba, wanaenda kuuza.
Mhm. Mm.
Na kuna shida pengine ya wale vikosi ambayo ya usalama wako huko, wasipoelewana na wenyeji hawatapata habari, hawataelewa ni nini inaendelea.
Mm.
Watakuwa wamejitenga kwa kambi, mambo inaendelea pale kando kando, alafu wanastuka tu ng'ombe imeibiwa, hawana habari, hawana fahamu, hawajajulishwa kwamba kuna kitu ambaye ingefanyika. Na hiyo ndio kama wangekuwa wanashikana na wasee, wanashikana na wasee na vijana, mambo haya kabla hata yaanze, wale askari ambao wanachunguza mambo huko wangekuwa wamejua.
Unajua hata umesoma mafikira yangu kwa sababu nilikuwa naangalia, kwa sababu umetueleza awali ilikuwa ng'ombe mmoja, ng'ombe wawili. Hawa ni ng'ombe wengi wanaoibwa. Wanapitia wapi au wanapelekwa wapi? Hakuna mtu ambaye anawaona hao mifugo wakisafirishwa, au ni hofu ya wale ambao wahusika?
Subeda ng'ombe hawa wanashughuliwa mchana sana sana, na inapita tu ikienda, kwa sababu mambo yale nimesema, kuna wale wanangoja kufaidika kwa hawa ng'ombe na watahakikisha kabisa wamechunga mpaka ifike kwa soko mahali ilikuwa inaenda kuuzwa.
Mm. Mm. Mm.
Naye vile vile hawa vijana maybe utamaduni yao itaonyesha kama wengine ni watu shujaa, wakipeleka ng'ombe wanashinda askari, wanashinda wenzao. Kuna mambo mingi hapo.
Kwa hivyo hamna usemi kabisa. Wewe mwenyewe ukiwaona wakisafirishwa wengi hauna usemi. Nyinyi wenyewe mmeingiwa uoga.
Mambo ni magumu huko kwa sababu yale mambo ambayo imefanya mambo yakawa magumu, tuko na silaha haramu,
Mhm.
na hizi silaha haramu utakuta ingine hata ni silaha ambayo hata askari hawana, na watu wakiwa na silaha kama hiyo na wanaelewa mazingira hata kuliko askari.
Mm. Mm.
Askari akijaribu kupita utakuta yeye ameweka amewatega na hata kuwamaliza.
Mm.
Lakini wazee wenyewe kwa sababu wanaelewa wale wanahusika, wanaelewa mazingira iko mabarabara yale watapita, na hata wanapata habari kabla mambo kufanyika.
Mm.
Wanajua kuna jamii fulani wanapanga kwenda kuiba mahali fulani, na kama kungekuwa na kitu tunaita coordination, kama kungekuwa na teamwork au umoja wale wanahusika, askari, wazee, vijana, haya mambo ungesikia.
Kwa hivyo inajulikana ni kina nani wanahusika katika biashara hii au katika kueneza siasa hizi.
Ingawa wanajificha, lakini biashara hufanywa na watu ambao wako na uwezo. Ule mwenye kuiba yeye kazi yake anaweza tu kuiba, lakini hajui soko iko wapi, hajui nani ako na pesa ya kununua, lakini wale wanapelekea wanajua.
Mm. Na kuna hatua zozote ambazo zimewahi chukuliwa dhidi yao? Na yeyote, kuna yeyote ambaye amewahi dhubutu hata kuwakaribia au kuwahoji au kuwauliza maswali?
Mambo mahali imefika imekuwa sasa ni imekuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu watu wameibiana, hata sasa ni ngumu kujua nani yako na deni ya mwingine, na ni utachukua hatua kwa nani, uacha nani.
Eh. Mm. Naam. Eh.
Unakuta jamii moja imeibiwa karibu mara 20, ingine mara 20 na kitu. Sasa hujui hata ni mkakati gani utaweka kushika ng'ombe ya wale au kushika wale wanahusika pande hii mambo. Lakini vile tumesema lazima ifike mwisho, tuseme imetosha na hatuwezi endelea namna hiyo.
Naam. Naam, na mtazamaji tunakuuliza, je, unadhani kwamba matunda yatapatikana kuhusisha wazee wa jamii katika kusuluhisha matatizo yanayotokana na wizi wa mifugo katika jamii za wafugaji? Je, unaona heri itapatikana? Afueni?